4:23 na Kiswahili tafadhali. Mithali 4:23. Ninapenda Kiswahili. Mwalimu mmoja aliuliza wanafunzi, mwalimu wa Kiswahili aliingia kwa darasa akauliza wanafunzi, tofauti ya mchele, mpunga na wali ni nini? Mwanafunzi mmoja akainua mkono akaambia mwalimu, kwa kawaida mpunga ukipikwa unapungua, nao mchele ukipikwa kwa kawaida unachelewa. Akasema na wali ukipikwa unaliwa. Akapeana tofauti na kulingana na vile alielezea alikuwa sawa. Ati we do not have a wrong answer. Kwa mwalimu hakunanga a wrong answer. All the questions, all the answers are correct. Ita depend na argument ya mwanafunzi. It is true. Kwa mfano tunaweza uliza Peter Manyisi, the color of this keyboard, aseme it is white. Na asimamisha argument yake. He can argue about it. So all the answers are correct. Argument ndio tofauti. Linda moyo wako kuliko yote uliyo nayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Guard your heart more than anything else that you have. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatangulia na kutuambia tulinde kanisa, mlinde nini? Sema na kilugha yenu, mlinde, tulinde ndunoiga eh? Ni moyo kana ni ngoro? Ni ngoro. Menyerera ngoro yaku. Huko kwenu sema yote sentence, linda moyo wako. Kwani linda ni yetu? Linda ni ya Kiswahili, weka.
Ni hivyo, linda moyo kwako.
Ai, hiyo yetu ni ya Suvia ngoo yaku kuvituka syindu ila ingi syonthe syaku. Leo tulikuwa tuhubiri na Kizungu na Kiswahili. Sasa Baba Ashley ametangulia kuisema, sasa nikaona ni kama jana tulikuwa tunaambiana na Mo because tunaenda nje, tutakuwa mmoja anahubiri na Kizungu, Kiswahili. Ati actually yesterday tulikuwa tunafanya practice with Mo, lakini alinipeleka mbio. Biblia inatuambia tunza moyo. Take care of your heart. Tunza moyo wako usichafuliwe. Tunza moyo wako usiibiwe, maana unaweza ukaibiwa. Bwana asifiwe. Unaambiwa utunze moyo wako, maana huko ndani unatoka chemichemi. Nguvu ya kuendelea inatoka kwa moyo. Maamuzi yanatoka kwa moyo. Amen. Na siku ambazo tunaishi, moyo ndio unatafutwa. Shetani anatafuta moyo, pia Mungu anataka huo moyo. Kwa hivyo moyo unavurutaniwa na pia wewe una uhitaji. Mathayo 6:21. Na usitutie, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwa kuwapo na moyo wako. Ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Where your treasure is where your heart is. Mtanisamee kwa Kikamba, tunaweza toa hiyo H kwa heart tuiweke kwa his, na tuko sawa.
Bora message ikuwe delivered. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa mahali akiba yako iko ndiko moyo wako uko. Wengine hapa mioyo yao iko kwa pesa, wanapenda pesa sana. Nani hapendi pesa? Inua mkono. We, yani hata hampendi Mungu, mnapenda? Ati kuna mtu hapa equation yake ikitolewa tu pesa, hata kama ilikuwa na Mungu, hiyo equation inakuwa zero. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako unaelekea kwa nini? Kwa sababu mahali ambako moyo wako unaelekea ndipo hazina yako iko. Is your heart aligned to God? Amen. Wale wanajua mambo ya magari, kuna kitu nilisikia inaitwa alignment. Mahali unaenda gari inaalainiwa. Sijui wale tulikuwa kuna tugari tulikuwa tunatengeneza kitambo ya tu mabati na tu nini mnafunga. Amen. Ukikuta unaivuruta ikuje hivi, lakini miguu imeangalia huko, sasa ukivuruta inaenda hivi. Na sijui kama umekutana na basi inaenda hivi, lakini inaenda huko, lakini inakaa inaenda hivi. Imevunjika, inaitangwa COG. Imeenda. Hiyo inaitangwa center what? C of gravity, center bolt. Max atatuambia center bolt. Hiyo bolt hiyo ya hapo katikati ikikuwa loose, hiyo gari inaendanga ikiwa komo. Sasa sijui moyo wako kama umekazwa, unamwelekea Mungu, kwa sababu moyo ambao umwelekei Mungu utakupoteza, utakupoteza. Moyo ambao haunyenyekei utakusumbua, utatawaliwa na mengine. James 4:6. Yakobo 4:6. Yakobo 4:6. Lakini atujalia sisi neema iliyozidi, kwa kuwa husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. God is looking for a humble heart, a heart that will come down for others to step on it, a heart that be used as a bridge, a heart that will go and speak to the sick so that they can be healed. God is looking for a heart to use to heal other hearts. A humble heart acknowledges and depends on God only. Moyo wa kunyenyekea unamtambua Mungu na tena unamtegemea Mungu pekee. Sio kuwa na kila kitu, sio kuwa na vitu vyema, lakini ni kuwa na moyo ambao umefunguka. It is not about having it all. Ni kuwa na moyo ambao umefunguka. Sijui leo tukichunguzwa hii mioyo yetu, Mungu atapata nini? Ndio maana Mugikuyu akasema ngoro ni kamutitu. Nawezekana wewe tukicheka, lakini naulizanga vile naweza kumaliza. Mungu atusaidie. Naweza kuchekesha nikuonyeshe ile meno ya hapa, lakini nakuchukia sana. Naweza kukumbatia na nguvu zangu zote nikwambie vile nimekumiss, lakini moyo wangu umejaa uchungu wa kisasi, kwa sababu siri ya moyo aijuaye ni mwenye kuubeba ule moyo na muumbaji wake. Ezekiel 36:26.
36:28. Ezekiel 36:26. 26. 26. Tunarudi nyuma. Nami nitawapa nyinyi mioyo mipya, moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu anaongelesha Ezekieli, nabii Ezekieli ambaye alitumwa kutabiria mifupa mikavu, ya kwamba tutapewa moyo mpya. Na huo moyo, naye Mungu atatia ndani ya huo moyo roho wake. Kuna tofauti ya moyo na roho. Roho ni spirit, moyo ni heart. Amen. God will pour his spirit in the new heart that is creating for us today. I wish kuwe kuna mtu leo anaambia Mungu, create for me a clean heart. Kama kuna ombi kila siku asubuhi ninaomba Mungu, naambia Mungu anipe moyo mkubwa. Mkubwa, ili nikaweze kuhudumia watu wote, wazuri kwa wabaya, wenye mali na wenye hawana, wafupi kwa warefu. Usimama hapa venye Baba Edina anasimama hapa anatutangazia, inataka mtu ako na moyo mkubwa. Kusimama hapa uongoze ibada inataka moyo mkubwa, wale wanatumika. Kusimama mbele ya watu uimbe inataka mtu ako na moyo mkubwa, kwa sababu watu watatafuta maneno ya kudunga ule moyo, na huo moyo ukidungwa kutumika tena itakuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Our prayer today, ama maombi yetu siku ya leo inapaswa iwe Mungu atumbie an open heart. What is an open heart? Moyo ambao umefunguka kusikia kile Roho anasema. Maana Roho huongelesha mioyo. Roho wa Mungu haongeleshangi mwili. Tuko pamoja? Roho wa Mungu anapoongea na wewe anataka your heart isikie kile Roho anasema ili kitendeke. In your heart is where whatever the Spirit of God reveals to you is conceptualized. Chochote Roho wa Mungu anaongea ili kizalike ndani yako, lazima kianzie kwa moyo. An open heart is ready for God to transform it. Moyo uliofunguka uko tayari Mungu aubadilishe. Hata kuwa na shida na Mungu akimwambia enda ukaambie watu wa Ninawi watubu, huo moyo hautaenda Tarshish. Bwana Yesu asifiwe. Sijui moyo wako uko namna gani. Na by the way, mahali tumefika nimetaja mioyo ngapi? Ina ngapi ya mioyo? Na nziaje kuniangalia angalia notes. Nimetaja ngapi? Naongea kuhusu mioyo, nikasema wa kwanza moyo wa kushuka, a humble heart. Moyo wa pili nikasema moyo wa kuaccommodate watu wote, an accommodative heart. And now I've talked about an open heart.
Tukimaliza kila mtu atajicategorize, tutajipanga. Wale wa big hearts watakaa hapa, wale wa small one, wale wa open heart. Kuna wale wako na moyo ambao ukienda kumwambia anakufungulia moyo, anakuambia ukweli. Watakaa hapa. Pale hivi kutakaa wale wa humble heart. Tutajipanga, tukimaliza ibada tutakuwa na groups. Small Christian. So ni vizuri usikize. Na wacha niwaambie kitu kimoja. Anytime una resist ukweli, kuna kitu inaitwa resistance. Kuresist ni kukataa. Mnaambiwa wacheni moshene, unakwamilia. Wacheni kufanya hivi na unakwamilia. Kujeni mapema, unasema acha niingie late nione watafanya nini. Kile kinatokana na resistance, unakuwa what is created in you is a hard heart. Your heart is hardened. Utanisamea ukisikia naeka na kwingine nina meza. Yote ni sawa. Bora message ifike. Asifiwe Yesu. Anytime una resist ukidhani ni pastor unaumiza, moyo wako ndio unaharibu. Unafanya moyo wako unakuwa mgumu. Na moyo ukikuwa mgumu hata Mungu hawezi akautumia. Kile kitazaliwa ndani yako, utazaliwa roho ya kukaidi ukweli. Amen. Kama saa hii mtu amezoea kwenda kwa makanisa kwa manabii, akiambiwa anaambiwa, anaokota, amebeba unabii ya kutoka 1963 mpaka wa leo. Hapa hata nikimwambia Mungu anaongea asikiangi. Kwa nini? Kuna roho ilikreatika ndani yake akajua ya kwamba inakuanga uongo. Kwa sababu alizoea, amehudumiwa wafupi, wanono, wakiremba, wote wale wanasoma nyota, wote umehudumiwa. Sasa hapa ukihudumiwa, unless uamue kwanza ubadilishe the spirit inside your heart, hawezi sikia roho wa Mungu. Amen. My question is, are we open for correction and direction? Nani hapa leo nikikemea Sunday atakuja kanisa? Usiinue mkono. Kwa sababu tujaipatana nikukemea, unadhani nakemeanga na sweet hapo kwa mfuko. Amen. Kuna mtu tukipatana vizuri tu nimkemee vizuri juu ya makosa, atasema Sunday hiyo kanisa pastor anakuanga mkali. Toka mande kabongo mbe otendele. Amen. Because mwanadamu hapendi kukosolewa. Amen. Hatupendi kuambiwa ukweli. Bwana asifiwe. Na mtu anakuja, mtu akikuja kwa kanisa, tunakuja kutumikia Mungu lakini tumebeba itikadi zetu. Kuna sehemu za maisha yetu hatutaki Roho wa Mungu aguse. Akigusa, it's a no go zone. Unakasirika, unatoka kanisa. Kweli ama urongo? Ukweli ama urongo? Kuna kasehemu ya maisha yako haijawahi guzwa, ile siku itaguzwa utaruka nje. Ukathesaja. Nilisikia wanasema niko thesaja. Kuna sehemu ya maisha yako hutaki tukukanye. Kuna mambo unafanya hutaki tukukanye. Kuna mambo hutaki yaguswe. Tuguze ya baraka pastor peke yake. Amen. Jana nilikuwa huduma hapa. Nimetoka hapa usiku kitu saa 2. People came after you went. And then nimeona watu wamekuja jana huduma na ni vizuri. Lakini mtu anakuja kwambia pastor nihudumie lakini usiguze mambo ya ndoa. Siko ready. Kwa hiyo kwa saa hii niache venye niko. Pastor usiguze hiyo. Iwache. Unajua already malaika anaongea kuhusu eh? Sauti inaongea akamwambia pastor, hiyo usiguze. Twende mambo ya kazi. Juu tunakuja na tuko na agenda. Tumekuja kuconfirm kile tunataka kama ndicho Roho anataka. So kama Roho hataki hiyo, pastor asikiangi Mungu, aongeleshangwi. Kwa sababu umekuja ukiwa na yako.
Hata sasa najua kuna laini nikiwahudumia nayo kila mtu atakuwa anacheka, viti zitakuwa zinainuliwa juu. Yes! Kwa sababu mwanadamu kuna mambo anapenda yanayompendeza na kuna mengine. Biblia imesema vizuri, kuna njia inakaa ni sawa machoni petu, lakini kwa Mungu ni njia za mauti, ni njia za kupotea. Penda sana kurekebishwa na kupewa mwelekeo na Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Psalms 51:10. E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya na kuidhibiti roho yangu. This is David asking for a clean heart. What is a clean heart? Unaweza ukaelezea moyo msafi aje? By the way, wale watu wanakuanga na roho safi ni wagani? Nasikia mtu anasema na huyu ako na roho safi. Unajuanga aje? Eh? Juu anakupea vitu, ukimwambia nipee hii anakupea. Sema aki kana kuanga roho safi. Kasichana kale kameolewa na brother yangu ni kazuri, ka roho safi. Bwana asifiwe. Roho Takatifu. By the way, utakatifu sio about perfection. It's not about how perfect you are. Sio vile unajua kuongea vizuri na watu, ukifika una compose, unatengeneza maneno. Kama ni msichana akiketi anafanya nguo hivi, anajicompose. Hiyo sio utakatifu. Utakatifu it is about alignment. Moyo wako umeelekea wapi? Moyo wako ukipinduka, nani anaupindua? Ukiinama unauinamua namna gani? Nitangulia na kusema mahali hazina yako iko, hapo ndipo moyo wako uko. Nini huwa kinafanya moyo wetu ukuwe msafi? It is confession. Kukiri. Wangapi hapa ni wenye dhambi? Naona tuko wawili, ni mimi na Rose. Sio naona akina malaika Gabrieli wamekaa hapa, naona akina Luka na malaika Jenda wa kuleta ujumbe na Mikaeli. Tuko wawili kwa hii kanisa. Nao ndio watu Mungu anataka. Nyinyi wengine Mungu hana haja na nyinyi. Mungu ananitafuta mimi na Rose. Wow. Ngumu kuhubiria malaika, hata hii message ni kama iko yao. Hey. Hey, Luka, hi. Naona Mikaeli tu hapa tu ako na upanga. Anangojea nimalize kuhubiri anirarue. Asifiwe Yesu. God is looking for a sinner who is ready to change. God is not looking for a perfect man. Wasichana wanatafuta the right man. But God is not after the right man. God is after the lost sheep. God did not send Jesus for the righteous. He sent Jesus for the lost son. The lost son is important in the kingdom of God. Huyo mtu amepotea ndiye Mungu ako na haja na yeye na ndiye wa muhimu sana. Kondoo wenye wako kwa zizi hawana haja. Mchungaji aliacha 99 akatafute moja, maana mwenyewe ako na haja nayo. Nahubiria kanisa ya Saints Cathedral, because hii kanisa ni ya the All Saints Cathedral. Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria.
Bikira Maria syĩtwa ya tei. Mungu hana haja na nyinyi. Mungu ako na haja na moyo umeinama na ukajua umeinama, uko tayari kuinamuliwa. Sasa wangapi ni watenda dhambi sasa? Timwiyona wanyona. Si tuinue mikono. Tuinueni mikono wale tumepotea, tunataka mwelekeo. Tuko hapo. Nimecheka wakati baba amesema aliokoka 2013, nimemhurumia. Mimi nimeokoka saa hii. Because wokovu wangu na renew every kila kitambo italeta shida. Nashtuka ilipata doa doa. Wokovu unatembea nayo kila wakati ukirenew hapo. Renew your covenant. O mwaka, o mwaka. O mwaka, o mwaka. Every now and then. Because tuna kutoka uingie hapa hujaanguka. Kutoka uingie hapa kwa kanisa uko sure hujaanguka, hujafikiria kitu mbaya. Wacha kujifanya, tuko na macho tunaona. Stop pretending. Kuna mtu ameingia akasema hiyo kitenge ya mama Eva nikiipata tu nishone kabla. Hiyo si kutamani. Do not covet. Kwani mwenye aliandika do not covet si mwenye aliandika do not commit murder? Mwenye alitoa hiyo sheria ni mmoja. Dhambi ni dhambi, hakuna senior dhambi na junior. Tuache kujifanya hapa watakatifu. Hapo ndio tukwete kumatikire huku. Tutige kuhenania. Ni ukweli. Kanisa tuache kudanganyana. Ni ukweli. Hamutaongea na kama hamuongei tutaenda home. Tuambiane ukweli, sisi ni watenda dhambi. We are sinners. Tuko hapa na unapiga mahesabu vile ukaingia tu hivyo ungepata, ukaingia tu hivyo ungeshutiwa saa hiyo siku upeane 2 million. Unapiga mahesabu ya 2 million. Umetamani pesa za wenyewe. Stop pretending. Nobody is perfect. No one is righteous. Not even one. It is the Bible that is saying so. Nobody is righteous. Hata father. Kuvaa kasoki ya white haimaanishi mtu ni mtakatifu. Hallelujah. Confession ndio inatufanya tunakuwa righteous. Kutubu kila wakati. Na ndio maana Daudi anasema, niumbie moyo wa kunyenyekea, moyo wa kubondeka, yaani moyo ambao ukikumbuka nimeanguka, anasema heri nianguke miguuni kwako kuliko nianguke mikononi mwa adui. Hallelujah. Wakati mwingine hata hatuna haki ya kutetewa na Mungu. Wakati mwingine Mungu anatupigania tu kwa rehema, si ati tuko watakatifu. Hallelujah. Niko karibu kumaliza. 139 verse 23 and 24. E Mungu, unichunguze. Na huyu ni Daudi anaomba Mungu. Wangapi leo wanaweza ambia Mungu achunguze moyo? Uko sure ukichunguzwa ni safi? Haujaiba pesa ya mzee? Haujakula pesa ya ngumbato ya chama? Haujakula pesa ya mama ya chama huko unaendanga? Kazini huko kwenu hujaona pesa imewekwa vibaya? Ukaanza kuisongesha na mguu pole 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 pole, saa ya kwenda home ukatoka mbio. Sijui kama mnakumbuka kuna wimbo ilikuwa imetrend, ilikuwa inaitwa Bonoko. Akatoka mbio. Haleluya. Haujasongesha kitu huko kazini? Kaanza kusukuma viatu ya wenyewe. Hii viatu ni kama ivali yangu hii. Sionangi ikitoka hapa. Ukaipeleka ukaipeleka hadi kwa gate. Ukitoka shift ukatoka nayo ukaenda home. Simu ni yako.
Na tuko hapa, haleluya, hosana kwa Baba. E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu. E Mungu, unijaribu, uyajue mawazo yangu. Hawa hawataki kuchunguzwa. Unless Yesu kwanza aingie atoe uchafu, hawezi kaa ndani. I tell you the truth. Unless ukubali Yesu aingie atoe hiyo uchafu, hawezi kaa ndani. Anamwambia uone kama iko njia, kwa sababu kuna njia zingine zinaleta majuto. Iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Nayo njia ya milele ni njia ya haki na ukweli yenye sisi hatutaki kupitia. Asifiwe Yesu. Sijui leo Mungu akikuja hapa atupige scan, because anatupiga, anaona nini? Amen. Anaona mtu amelewa hii wiki yote, kila siku umegonga chupa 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 chupa. Jana ukasema unaweza amka huko na hangover, leo sitagonga, na ukakuja. Unichunguze ujue. Mtu amelala, wametandikana vita kung fu, kuku mama na mbibi, puku mama na baba, tutu muka bina muka gana ensani muko. Unichunguze ujue moyo wangu wa vita. Haleluya. Hii wiki umevuruga wangapi? E Mungu, E Mungu, unichunguze uyajue mawazo yangu. Je, akioka leo akashuka saa hii. Sasa Bwana wa mabwana leo akwambia nimekuja niinue, niko hapa. Ukashua utakaa hapa, utakuwa kwa tukutuku ukirudi Mwihoko mama Eva. Haleluya. Juu tunamuinua na tunamwambia shuka. Shuka, shuka baba, akushukishe. Asikie ile fitina umeweka kati ya watu, na tuko hapa. Sasa hiyo mdomo umeikomboza. E Mungu. Na hiyo mdomo imeongea matope, imetukanana, imesengenyana, imetoa watu nguo, wamebaki noi ya kiroho. Na tuko hapa. Nani ambaye moyo wake leo ukipimwa utapita kwa mizani? Moyo wako unaelekea wapi? Where is your heart? What is the posture of your heart? Moyo wako umeinama ukienda pande gani? Wengine imeinama inataka wanawake, wengine imeinama inataka wanaume, mwingine imeinama inataka pesa. Wako umeinama ukitafuta nini? Uliza jirani yako, moyo wako umeinamia nini by the way? Wote wanawake. Hallelujah. Kwa sababu kile unainamia ndicho Mungu wako. Kile unainamianga ndicho Mungu wako. Watu wananiangalia vibaya. Sio mimi nilikwambia usipende, utaziacha leo umpende Mungu. Uniangalie vibaya, uniangalie vizuri. Hata uniangalie vibaya siwezi kuwa mweupe. Na ukweli utabaki kuwa, because our posture reveals a lot about us. Hata ukiita mtoto kuja, akikuja akisimama ni ukweli, posture tu kusimama hata bila kuongea, unajua huyo ni mtoto aina gani. Pia sisi mbele ya Mungu tukinama vile tunainama, Mungu anajua. Kuna mtu hata iname aje, Mungu anasema hii ni mkora, jangili. Mungu anakuita nini leo ukiinama mbele yake?
Moyo wako ukisimama mbele ya Mungu leo anaona nini? Ah? Mtu analala kwa ploti akiombea watu maombi mabaya, wakufe, waanguke, waishe, na uko hapa. Eh? Amina. Hapa hata kuna watu wanaua hadi watu wao wa familia yao. In the name of Jesus. Fire. Kitakulamba kama Makenzi. Ah? Mungu anataka moyo mkubwa wa kusamehe. Mungu anataka moyo mkubwa wa kumtumikia. Mungu anataka moyo ambao umemwelekea. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa. Lakini mumekataa kunyenyekea. Mnaimba lakini wimbo haukuhudumii. Ni ukweli. Wangapi tuko na moyo wa kunyenyekea? Sinaona hakuna. Juu unaogopa kuinua mkono mwenzako akwambie nilipe pesa yangu. Juu ulikopa na hukulipa ukakwamilia. Na unasema uko na moyo wa kunyenyekea. Unaogopa kuinua juu ulitusi mtu akopa akamwambia shindwa wewe. Komeno. Haleluya. Komeno. Kila. Alafu ukirudi ukisema wale wako na moyo wa kunyenyekea ukiinua akwambia si uliniita koma. Sande mbili zimepigwa zikipita. Nilihubiri ya kwanza baba akairudia tena. Kaini aliambiwa dhambi yako inakungojea wapi? Kiburi chako kinafanya dhambi inakungoja kwa mlango. Kujiinua kwako kunafanya dhambi kungoja kwa mlango. Leo ni siku ya kuambia Mungu atupe moyo ambao umeinama ukielekea kwake. Moyo ambao unamtazamia yeye peke yake. Maana ni yeye alianzisha kazi ndani yako, ni yeye atakuja kuiangalia na ni yeye atakuja kuikamilisha. So today we pray that you may have a heart that is rightly postured towards God. Amen. Moyo ambao Mungu akiuita unaitika. Moyo ambao Mungu akikwambia geuka, unageuka. Moyo ambao Mungu anaambia shuka chini, unashuka. Sio moyo ambao unabishana na mapenzi ya Mungu. Amen. Nikwambie kitu kimoja. Mungu hana haja na shughuli zako. Kule unaendanga, kule unafanya kazi, kule unaishi, Mungu hana haja na hiyo. God has got no interest in your activities. Hallelujah. Kile Mungu anahitaji is your attitude. Attitude ya moyo wako. Moyo wako unaelekea wapi? Moyo wako unamchukua Mungu aje? Moyo wako unapokea watu wa Mungu aje? Sasa kuna mtu moyo wake umeteta, pastor ametuweka hapa sana, hata sijakula, niko na vyombo naenda kuosha, sijafua nguo na kesho ni job. Moyo wa kiburi, moyo wa kuteta, moyo wa kutoridhika. Nani moyo wake unafurahia, unasema wow, hiyo neno ni yangu. Ni mge, hey, wacheni. Amen. Kuna mtu akisikia kiburi na guzo anasema atitaki roro huo, atashindia hiyo, atoki kwa hiyo. Na ni Roho wa Mungu ananizungusha, anataka utoke kwa kiburi. Mungu anataka utoke kwa tamaa za mwili. Mungu anataka mwili wako ukue aligned to his will. Moyo wako upelekane na mapenzi ya Mungu. Ndiposa moyo ambao uko tayari kupokea kutoka kwa Mungu, Mungu ataubariki. Haleluya. Wakati wana wa Yesu walipita mbele ya Samueli akichagua mfalme, kuna kijana mmoja alikuwa, sikumbuki jina yake vizuri, alikuwa na kimo kizuri, misuli, alikuwa anaitwa biceps. Hizi. Kiangalia six pack iko. Akiangalia msimamo ya mguu, mguu ni namba 7, si kama hii yangu ni 4 ama ni 3. Si hii kadogo, ni ile kubwa ya kuvaa viatu kwetu inaitangwa abunja abunja. Bwana asifiwe. Akaona huyu mtu ile mwili yako nayo, huyu ndiye mfalme. Mungu hawezi chagua mtu mdhaifu. Lakini sauti ikamwambia, Mungu haangaliangi nje. Mungu haangalii kwa mtazamo wa nje. Ni mara ngapi tumeangalia mitazamo ya nje? Ha? Mara ngapi tumeangalia nje tukakosa kuangalia ndani? Kaa kijana mwingine alioa msichana anakaa nyanya. Kwa kwetu kuna nyanya inaitwa Sotola. Mama Kezia alioa nyanya amelilia kwa kitunguu, kwa hiyo nyanya imemulisha, imefanya amelia, ameishi kunena hivyo. Oi pastor. Kila wakati message pastor, simalizi wiki mbili message ya pastor, ndio huyu bibi atanimaliza. Oi pastor, huyu bibi atanimaliza. Lakini ni kitunguu aliendea kidhani ameendea nyanya. Kwa sababu aliangalia nje akakosa kuangalia ndani ni nini. Kuna nyanya nje zinakaa tamu, ndani ni kali, ni chacha. Ni kama umekutana hiyo nyanya. Nje ni rembo lakini ndani ni kali. Ikipika supu haikunywiki, ni kama supu ya ndimu. Wale watu wanatafuta wachumba. Usichague nyanya, utakuta ndani umechagua passion. Kali. Kali. Wana wasichana usiangalie kifua. Ukiona imesukumwa unasema wow. Six pack haziwekani kwa sufuria na hazinipangi. Hallelujah. Uangalie moyo kama Mungu. Mungu akitaka kubariki mtu aangaliangi sura, aangaliangi kwa kina mtu, anaangalianga moyo wa mtu. And let me tell you one thing, before Mungu akupatie assignment, lazima achunguze moyo wako na ajue kama huu moyo uko tayari kutembea na Mungu. Na Mungu, moyo wa kutembea na Mungu ni moyo ambao uko tayari kuvunjwa. Because God cannot use a heart that he cannot break. He has to break you in order to make you. Rudia jirani yako hivyo. Mwambie God has to break you in order to use you. Cha kukuja kwa Mungu na kisungu yako ya kusoma ya kisungu yako hapa ukudhani Mungu anatumia kisungu. Nani alikwambia? Mungu hatumii kisungu na hatumii wale watu unajuana nao at connection. Mimi najuana na watu wakubwa kwa serikali. Mimi najuana na watu wakubwa. Wapi? Wapi? Hapa watu wakubwa unawaeka kando. God wants to break you. Atoe hiyo kiburi. Brother yangu anakuanga na ndege, si hata anunue meli. Si hata mnunue Indian Ocean ikuwe yenu. Mungu hana haja na vitu zenu. Mungu ako na haja na moyo wa kuvunja. Aufunje, autumie kufikia mataifa. Aufunje, autumie kufikia wagonjwa. Aufunje, autumie kufikia wale wako kwa giza. For you to serve God, you don't need money. Nisikie. Hauhitaji kuwa na utajiri ili utumikie Mungu. Hauhitaji kuwa na watu ili utumikie Mungu. Unahitaji uwe na moyo wa Mungu. We need to be like David. David is a big sinner. Kama ni kulala na wanawake, amelala na wao. Si mmoja, si wawili, na wamezaa. Lakini anajua kama nitaanguka, acha nianguke mikononi mwake, lakini sio mikononi mwa maadui. Moyo ambao unajua nimetenda dhambi. Anamwambia Mungu, usiuhesabu uovu wangu, usizitazame dhambi zangu, maana zinanuka. Wangapi hapo wanaweza tubu hivyo mbele ya Mungu? Tunakujanga, in the name of Jesus I repent. Oh, in the name of Jesus I repent. What are you repenting? Toa kizungu. Ambia Mungu, mimi ni mwizi, mimi ni mwongo. God is after a genuine heart. How many of us are genuine to God? Tumeleta ufisadi mpaka kwa maombi. Unapiga Mungu chenga na yeye anakusoma mpaka mawazo. Hallelujah. Umezini lakini unakuja, Father, I come before you. Oh, Shatara Messiah. I repent, I repent. What, for how long are you going to repent? For how long are you going to be fake? Because you are fake in your salvation. How many of us are real? Ah, Mungu, nimetukanana. Nisamee. Kwa kinywa changu nimetukanana. Wangapi wanatubu wakitukanana?
Hii wiki nani hajatukana watoto wake? Kujeni hapa ng'ombe. Na umekuja kwa kanisa unajifanya holier than thou. Ah? Mashetani. Na unakuja hapa. Hauja, na unakuja unaona mtu anakuja, how do you come before God to justify yourself and you are already a sinner? Hallelujah. Yule hajafanya dhambi hii wiki, inua mkono. Tukuombee ombi ya kwenda home. Usikae na sisi. You should not mingle with the sinners. Wangapi wamelia kwa sababu ya dhambi zao? Wangapi wakitambua wamekosa, wanasikia. Biblia inasema Daudi anasikia kuupasua moyo wake kwa sababu ya uchungu wa dhambi. Sisi tunapasuanga moyo juu ya adui kukonya. Unanigusa, unagusa boni la jicho la baba, lakini boni lenyewe ni chafu, itakosaje kuguswa? Hallelujah. How can you fight Satan while you are in his territory? Unaambia shetani nitakuonyesha. Na already uko kwake. Atakutwanga. Atakufunikia na sufuria na kukalia hapo. Kwa sababu uko kwake. For you to fight the enemy you must be on the other side. Ni ukweli. Siwezi fight na Miriam tukiangalia hivi. Lazima tuangaliane, eh? Tukungutane mundu. Vita. Kama hutaki kuchomeka, toka jikoni kwa shetani. Haleluya. Moyo wako umeinama ukielekea wapi? Wengine mioyo imesimama, wengine imeinama kama ile mche wa ngano ule ilipandwa na Yusufu mpaka imeguza chini. How is your heart today? God is not after your weaknesses. God is after you realigning yourself according to his will. Telling God, I come before you as a sinner. I come to you, I'm a sinner. You admit, you accept. Then from there, God will take over. Mungu anataka tu ukiri, mimi ni mwenye dhambi na nimekuja kwako. Ukishajipeana kwake, atakuchukua. Kitu cha kwanza akikuchukua, atakubonda bonda, atakufunja, akufunje tena, akufinyange tena, aunde chungu. He will make the best version of you. Because there is a good side of you that you have not realized. Kuna sehemu uko na potential yenye Mungu anatafuta ili neno lake likatimie, ili makusudi yake yakatendeke katika jina la Yesu. Na maelezea na Mathayo 5:8. Matthew 5:8. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Heri wenye moyo safi, maana hao atamwona. Ndio maana niliongea kuhusu wanaume, siongei kuhusu wanawake. Wanaume weusi. Nacheka nini? Wanaume weusi wanakuwa na roho kubwa kubwa na roho safi. Sijaongea kuhusu wanaume weupe juu sijasoma kwa weusi, lakini wanaume weusi ni ngumu sana ukute mwanaume mweusi mwenye roho chafu ama mchoyo. Ukweli, wanaume weusi they are very generous. Unamwambia tunataka hii, anawapea. Simniambie mnataka muone. Tunakuanga hivyo. We are like that. A big heart. We give it even what we don't have, we give it. Ha? Sura ndio mbaya, lakini Mungu alichukua hiyo sura nzuri akatuweka kwa moyo kapang. Sema the largest number of dark men, mioyo yao ni kama uamini, si uchukue tuhesabu mo, huyu ni mweusi, mimi ni mweusi, huyu alikuwa ni kidogo ni chocolate, lakini si alivyo siongei.
Uchukue Peter, uchukue huyu, uchukue huyu. Kati yao tuhesabu wale wako na roho safi, kati yao ndio wengi ama ndio wachache?
Ndio wengi.
Ndio wengi. Kati yao watu nimetaja, kuna kabisa hivi unasikia roho yako inachukia. Tunasikianga kutupenda hata karibu tuite tukaage kwako. Alafu si ndio? Si ni ukweli? Ni ukweli. Ama umeanza kuwa mweupe. Maji ya Nairobi imeanza kukufanya mweupe. Utachafuka moyo. Okay, hiyo ni research. Sio mimi, ni research. Lakini kuna kaukweli Eliza. Watu weusi wanakuanga na roho kubwa. Hapo kururira hau. Mwatũngana ũkamba kũrora. Aha. Kiona ni nyeusi ile ya junior, mimi ni nyeusi. Sisi ni nyeusi na wewe? Si ndio? Ukipata ni nyeusi unaingia line 2. Hiyo line 1 confirm, line 2 unaingia kwa moyo. Mama Kezimi ni roho chafu. Alafu sijui upande wa wamama. Ni opposite. Mama amesema yao tusiguze. Wamama amesema nisiguze mlima. Wamama wamesema yao ni mlima isiguzwe. Haya. Asifiwe Yesu. But we are going to work something on the white men. Akina Max. Max, wewe ni roho safi? Tutapima tuone. Ha? Research imemkataa. Bwana asifiwe. Simukae tu wanaume weusi wa mama. Nani ameona nimekasirika dakika 30? Mama Edina, umeona nimekasirika ibada mzima? Hata nikikasirika. Umeniona nimekasirika kidogo. Na wamama? Unaweza. Lakini mwanaume ni ngumu. Mimi sijui kuweka hasira, hata naweza shtukia nimekasirika nicheke. Hata wewe. Hey, we are fun. Bwana asifiwe. Angapi wanaweka hasira siku mzima na ingine? Jua unatenda dhambi. Rose, unatenda dhambi ukiwa na Nancy. Hasira haipaswi kwenda sana, inafaa unaweka kidogo. Biblia imetupatia ruhusa ya kukasirika. Imesema kasirika, lakini jua isitue. Lakini wa mama mwenye ulimwacha asubuhi, ukiingia unapata tu hapo. Amumangu na huku. Amsikiangi uchungu huku. Mama yako unakasirika? Lakini unateta. Unateta. Ukasiriki lakini sasa heri gani? Unaona mtu anatetanga, hasira yake inaishanga. Anaongeanga inatoka huku. Ukitaka kujua kuteta ni nini, kutana na Nancy. Ukitaka kujua kuteta baba, kutana na Nancy huyu. Kuteta. Hiyo ni kwa kuteta. Mungu atusaidie leo na atupe mioyo. Wangapi wakisamehewa wanasikianga nimemsamehe, wakikosewa nimemsamehe, lakini una struggle na kuachilia tu. Inua mkono. Tuko wengi. Wamama inueni mikono ndio Mungu awaone awaondolee hiyo roho chafu. Nimemsamehe lakini asiwahi niongelesha. Inua mkono. Nimemsamehe lakini asiwahi pita njia za mpasta, mwambie asiwahi pita njia zangu. Hapo ndio mlipitana na Mungu, ukatoka kwa njia ya Mungu ukaingia kwa zako. Amen. Kutoka leo samehe na usahau. Forgive and forget. I struggled with it. Mimi ukinikanyanga nilikuwa na kukanyanga nje ya moyo wangu. Sasa hii naweza kutana mtu alinikwaza, hata wengine tunakutana wananisalimia, nasema, na mtu ananiuliza, sasa hujasikia vibaya wapi? Ukweli. Mimi sina nafasi ya kubeba revenge. Sina nafasi ya kubeba uchungu.
Sina nafasi ya kubeba kisasi nikalipishe. I don't have that space. Utakufa mapema wewe. Halo? Utaenda kabla ya siku zako. Ushikwe na madiabetes, mapresha juu ya vitu haziko. Amen. Kitu kimoja nimejua na nimezoea, Bwana asifiwe, ni ya kwamba tukiwa na Kenya hapa lazima tutakanyagana, ila nimkanyange ama anikanyange. Hiyo ni lazima. Angalia jirani yako, mwambie hapa lazima tukanyagane. Amen. Saa nyingine hata utakanyagwa na kitu haiko. Haleluya. Utaona nguo ya mtu aseme na si suti ingeshonwa ikiwa green. Ashakwazwa na si yake. Juu sio kila kitu itamfurahisha. Asifiwe Yesu. Hawezi furahishwa na kila kitu ya mtu. Kwa hivyo kukanyagana ni lazima. Na hiyo ni kitu moja kama kanisa tunapaswa kujua. Hapa kukanyagana ni la. Wewe utashtukia tu tuko hapa tuko kwa sifa, kibeti yako haiko. Amen. Kwa sababu tunakaa na uipate huko kwa miti imeanikwa. Hiyo ni lazima. Kwa sababu hawa watu wote hawajatoka mbinguni, nyinyi ni malaika. Hata ukiweka simu yako vibaya, mtu aingie hapa na ibe kigosho, na hajaokoka mikono, ameokoka moyo. Akichukua simu ataweka kwa mfuko na hii ni ukweli, kwani hii kanisa ni ya Saints Cathedral? No. Ukijua hii njia ni ukweli, ukiona hii njia ndio italeta dhambi, Biblia imesema ukiona hii jicho ndio itafanya uende kuzimu, toa. Heri uende mbinguni ukiwa chongo kuliko uende na macho yote mawili kwa shetani. Amina. Ukiingia kwa kanisa, weka simu yako vizuri, weka pesa zako. Ndio unakuja na unatufungulia hivi kibeti na nililalisha watoto njaa. Kuna hata kuiba kwingine kutakatifu. Nilale njaa, nilishinda jana na uniwekee pesa hapo. Baba, hata kama umeokoka hata hutatemptiwa. Ita hutatemptiwa. Na unajua kabisa nikiomba bidhaa hizi nipea. Utaenda ukakufe. Wapo nini huko jigukwa? Tuambiane ukweli, tuache kujifanya saints watakatifu. Baba, utaenda ukakufe. Kwanza kwa hiyo kibeti itakuwa leo kena leo. Wewe utaenda ukalale njaa. Jana wamelala, hawajakunywa chai, wameshinda, usiku wamelala na mmeamkia mdomo mkaomba mkuje kanisa. Alafu naye yule akuja kuweke kibeti hivi hapo. Kanisa utakosa. Eh? Utasema tutajuana na Monyobi. Haleluya. Sio kila mtu ameokoka mikono. Bwana asifiwe. Wangapi wameokoka mikono hapa? Amen. Imeokoka na ukipatana na mtu unamgonga. Amwekeleani kofi na hiyo mikono yenu ni takatifu. Wow. Ile ya Timotheo baba anasema anataka ikiinuliwa mikono, inuliwe mikono takatifu. Na mdosi wako anakutuma na unajifanya ndio usahau change. Na mikono yako ni takatifu. Amen. Asijui kama unajua hizi vitu zinatoka kazini zinaingia hadi kwa nyumba. Zinatuandama tu. Unaiba kazini, mtoto wako anakuibia. Unasongesha kwa kazi, ukiingia kwa nyumba unatuma mtoto kitunguu, ananunua ya 15 anaweka 5. Haleluya. Tunaenda tu. Tunakorogana katika dhambi. Wangapi leo watakubali kung'olewa? Ngapi wako tayari kutembea na Mungu kwa ukamilifu na kwa uadilifu? Wangapi wanataka shida zao ziwe za Yesu na za Yesu, mzigo wa Yesu uwe wake? Maana mzigo wa Yesu ni mwepesi kubeba. Mzigo wa Yesu ni mwepesi kubeba. Biblia imesema wenye moyo safi ndio wataona Mungu. Wangapi hapa mioyo ni safi? Ni safi, na kuna watu hujawahi samehe. Mimi siwezi samehe huyo mchawi. Siwezi mwacha. Kile alinifanyia nikiwa mdogo. Haleluya. Na wewe kama Yesu ikatoka kwa moyo wako, wewe na kuona Mungu cancelled. Forget about it. Tunataka kwenda mbinguni. Mbinguni haiendi hivyo mnafikiria. Haleluya. Mbinguni si town ati mtapanda basi mshuke.
Kuna kichungi before muingie mbinguni. Kuna kama zile waya ziliwekwa na askari watu wasifike State House. Before uingie huko, kuna mahali kumewekwa kizuizi. Moyo ndio unatazamwa. Surrender your heart to Jesus and pray for his will. Ambia Mungu akupe moyo wa kusamehe watu. Ambia Mungu akupe moyo wa kukaa na watu, kwa sababu watakutukana na wakuja wakuombe msaada na utawasaidia. Tuko pamoja? Watakupiga na utakuja kuwasaidia. Kama sio hivyo, tengeneza mbingu yako uende. Ile mbingu tunaenda inataka watu wako na moyo wa kuachilia. Kuna watu wanajiweka wao wenyewe, self reliant. Sitaki mambo ya huyo Mungu, sitaki mambo ya watu, wacha nikae. Mbinguni ni mbali. John the Baptist in the book of Revelation anasema akaupima ule mji. Meaning ule mji ni mdogo sana. Mbinguni si kukubwa, kidogo sana. Mimi naona tukienda mbinguni kuna watu hawatatoshea. Because huo mji umepimwa. Meaning kuna watu watakuwa wameninginia kidogo. Because mji umepimwa. Tusome the rich man and Lazarus. Lazaro alikuwa kwa mpaka huko nje karibu. Na una imagine Lazaro alikufa mwaka gani? Sisi tuko hapa na tunaenda huo mji. Na unajua huo mji kama umepimwa, katikati ni kiti cha enzi cha Mungu, meaning katikati already ni occupied. Ukitoka kwa kiti cha enzi cha Mungu, Biblia inasema amezingirwa na malaika, makerubi na maserafi. Na kutoka kwa hao tunaenda wazee 24. So space inaenda ikipungua. Kwa hivyo nafasi yako mbinguni ni kidogo sana, unapaswa kung'ang'ania ufike. Na moyo ndio huu umejaa kiburi, utaenda wapi? Ndio maana Daudi anasema, heri nikuwe mlinda lango kwa nyumba yako kuliko nikuwe huko nje, kwa sababu nafasi ni kidogo. Nasema hapa, oh, ni Sayuni kwa baba. Unadhani utaenda upewe kilomita mzima uishi? Mbinguni hakutakuwa na hiyo space. Hakuna, mji umepimwa na already uko occupied. Kuna watu walienda akina Enoko na mwili. Meaning hao walijichagulia space yao juu walikuwa bila dhambi. Yesu wako huko, akina Elia wako huko, akina Ibrahimu, Isaka, akina Yakobo. Na wewe bado uko hapa. Mimi niko hapa nang'ang'ania kwenda huko. So unadhani utaenda ukatiwe ati ukatiwe eka? Unajua anasikianga ukienda na huku kwetu kuna mahali shamba upimiwi na tape ile nini inaitwaje ile kitu ya kupima hivi, ile surveyors whatever ya kupima, ukinunua wanachukuanga mawe, unaambiwa kimbia nayo mahali itaanguka kata, hiyo ndio mpaka. Juu shamba ni kubwa. Mbinguni hakuna hiyo, ni kadogo sana, ni mahali pa kung'ang'ania tuingie. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba itakuwa ngumu sana kwa tajiri kuingia mbinguni, vile ilivyo ngumu kwa ngamia kupita kwenye tundu la sindano. Na sisi tukajieka, oh, tajiri hawataenda mbinguni. Sio utajiri huo, inamaanisha mtu amebebanisha, mtu ako na mavitu amebebanisha. Kuingia huko itakuwa ngumu, kuingia paradiso itakuwa ngumu. Hamtaki mambo ya mbinguni, simameni tuombe. Nimewaona hamtaki hii, lakini mjue itakuwa.